Ni Botanic Garden iliyopo Migombani, ambapo leo hii tutaenda kuutizama msufi wa maajabu. Inavyosemekana kwamba msufi huu uliokuwepo hapa ni wa kihistoria. Twende tukamsikilize ndugu Kombo ambaye yeye ni mzaliwa wa eneo hili hapa Migombani. Atatupa kwa uchache kabisa historia ya msufi huu.
Tupo hapa katika huu msufi maarufu kama msufi mnene, lakini vile vile na kutokana na maumbile yake sisi wakazi wa hapa tunaochukulia kama ni msufi wa ajabu, kwa sababu hatukuwahi kuuona wala hatujauona msufi wenye maumbile kama haya toka hapo tupo wadogo mpaka sasa tumekuwa hivi. Na msufi huu upo hapa katika bustani ya kihistoria ya Migombani Botanic Garden. Kama tunavyojua, bustani hii ni miongoni mwa bustani kongwe katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambapo imeanzishwa mwaka 1886 na ndugu Sir John Kirk, na alipokuja mwaka huo kuanzisha hii Botanic Garden kwa lengo la kutafuta sehemu yenye rutuba nzuri ya kuweza kufanya collection ya miti mbalimbali ambayo ilikuwa inatoweka duniani, akaukuta huo msufi, na ndicho kitu cha kwanza kilichomshawishi kuweka collection ya miti mbalimbali hapa katika bustani ya Botanic Garden. Na huo mwaka huo ambao alikuja kuanzisha hii Botanic Garden, huo msufi aliukuta upo hivi hivi ambavyo upo hadi leo. Na kadri ambavyo siku zimekwenda ndipo maeneo au mitaa inakuwa, maendeleo yanakuwa na changamoto zinakuwa nyingi. Kipindi hicho tulipokuwa wadogo, huu msufi ulikuwa unatembelewa sana na wageni kutoka nchi mbalimbali. Sisi watu wa huku Migombani tumewaona wazungu mwanzo tuseme kuliko hata hao watu walio kwenye kosti ya utalii huko sasa hivi, kwa sababu kabla utalii haujaingia, haujashamiri vizuri hapa kwetu Zanzibar, wageni walikuwa wanakuja kutembelea huu msufi na kupiga picha. Tulipokuwa wadogo tunawaona hasa wageni kutoka China, na ndio maana inanasibishwa msufi kama huu upo huko China. Na hata alipokuja balozi mdogo wa China wa hapa Zanzibar alikuja kutembelea huu msufi. Kwao ni ishara kuwa inanasibishwa kuwa msufi kama huu upo huko China, lakini hadi kwa sasa kwa tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, msufi kama huu wenye maumbile kama haya ya mizizi yenye mapango, msufi huu una mapango mawili ambapo mimi kwa urefu wangu nikiingia sionekani, lakini kama tunavyoona na kama nilivyosema mwanzo, kutokana na changamoto za maendeleo.
Okay, Kombo, tunaomba utuambie, labda umesema kwamba kuna mapango mawili ndani ya msufi huu. Labda ajabu ya mapango hayo yanatumika vipi katika huu msufi maeneo hapa ya Migombani?
Maajabu yake mwanzo, kipindi huu msufi ulivyokuwa upo msafi, hauna changamoto kama hizi kuharibiwa haribiwa, ulikuwa ukitumika kwa baadhi ya watu wa mila za kitamaduni, wanakuja kwa ajili ya kuja kufanya masuala yale ya nini wanaita matambiko. Kipindi hicho tulikuwa tukiwaona, lakini hata hawa wageni walikuwa wanapokuja walikuwa wanapendelea sana kuja kuingia katika hayo mapango, sababu walikuwa wanaupanda na ingia katika hayo mapango. Na inavyosemekana hata kipindi hicho huyo Sir John Kirk alikuwa akiyatumia haya mapango kwa ajili ya kuhifadhia vitu vyake. Anapokuja kufanya kazi anaweka vitu vyake, anapomaliza anakuja katika mapango na kuchukua na kurudi kwake Mbweni.
Okay, labda ukiacha mapango, labda kuna jengine lipi ambalo la ajabu ndani ya msufi huu uliokuwepo hapa?
Lengine la ajabu ambalo lipo katika msufi huu, kwanza ni kama nilivyosema, maajabu makubwa ni maumbile ya huu msufi, kuanzia mizizi yake mpaka hayo matawi yake ni hayo. Lakini na lengine niliwahi kupata story Kipindi hicho kuna mzee alikuwa anatuhadisia, anatuambia ikifika usiku huu mti kama unatembea, kama unazunguka zunguka, lakini mimi sijalithibitisha hilo, ila watu ndo wanazungumza hivi. Lakini maajabu makubwa ya huu msufi ni kwanza maumbile yake na mizizi yake, lakini na hayo mapango yalokuwepo, na tunaweza tukaenda tukayaona na kuona jinsi gani yalivyo.
Na hapa tunaenda kwenye hayo mapango ambapo tuende tukayaangalie ukubwa wake na jinsi ndani ilivyo. Kidogo tu nionekane.
Sasa tunakwenda kuangalia pango ambalo lilokuwepo hapa katika huu msufi, ambapo kipindi hicho lilikuwa linatumika kwa ajili ya kufanyika matambiko ya jadi, lakini na hifadhi ya vitu vya hao kina Sir John Kirk na watu wake waliokuwa wanashughulikia hii bustani kipindi hicho. Tupo hapa kwenye mandhari nzuri ya msufi kama unavyoona, tumeweka pozi hapa vizuri, na hili ndo moja ilo pango ambalo lipo hapa, lakini kama tunavyoona limezidiwa sasa na taka, kwa sababu wananchi wanaokaa karibu na hapa wanatumia haya mapango kama kutupia taka. Kwa hivyo lina taka nyingi sana, na kama litaamua kufukuliwa basi litakuwa ni moja kati ya maajabu makubwa sana ya huu mti, na itakuwa ni miongoni mwa chanzo kizuri cha kuweza kuingiza mapato ya serikali, kwa sababu wazungu naamini ukitangazwa tu basi wazungu naamini watarudi tena kuja kutembelea huu msufi na kuweza kuingiza fedha za kigeni. Lakini zamani pia tulikuwa watoto wanacheza katika haya maeneo, ikifika jioni watoto wanakuja hapa, ndio tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kupanda panda juu ya haya mapango, na ikawa inatupunguzia hata ile kucheza michezo ambayo ilikuwa ina vishawishi, mfano kama hiyo za madawa kulevya na nini. Kwa hivyo tunataka turudishe huu msufi katika hali yake ili wananchi au vijana na watoto waweze kutumia huu msufi kwa ajili ya kucheza kama mwanzo na kufanyika kwa shughuli zingine za kijamii. Mfano katika hapo kuna uwanja huo ilikuwa inatumika kwa ajili ya shughuli mbali, mikutano ya kishehia yanafanyika hapa, ugawaji wa vyandarua, ugawaji wa chanjo zile za matone kwa watoto, zote zilikuwa zikifanyika hapa. Lakini kutokana na changamoto ya uchafu sasa hizo shughuli zimesita.
Katika michezo ya watoto tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna michezo ya kobole, labda wewe mwenyewe ushawahi kuja kujificha katika hili pango.
Yani umenikumbusha mbali kweli. Yani kipindi hicho tukicheza hizo michezo ya kobole na rafiki zangu, ambapo nakumbuka kina Edi Kasim, kina Adamu, wanamuita Adam Firauni, kina Roli, kina Misi Abedi na watu wengi tu. Hapa ndo kwa kwenye mapango yetu ya kujificha. Kwa hivyo ni vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatujenga kimichezo na kiakili. Kwa hivyo bahati hii watoto wetu wa vizazi hivi wamekosa. Kwa hiyo tunataka tushirikiane na wananchi ili tuweze kurudisha katika usafi na shughuli zingine ziendelee.
Hili ndilo pango la pili lilokuwepo katika msufi huu wa maajabu, ambapo ngazi za asili zilizojitengeneza ili watu waweze kupanda na kuingia ndani ya pango hili. Mtazamaji wa ASAM Online TV, hii ni historia ya msufi wa maajabu uliokuwepo hapa Migombani Botanic Zanzibar, ambapo unaambiwa kwa bara la Afrika ni mkubwa Kuliko misufi yote ndani ya bara hili la Afrika. Wachina nao walikuwa wanapenda sana kuja kuhudhuria hapa, kuja kuangalia kwa sababu huko kwao kuna miongoni ya misufi ambayo iliyofanana kama huu hapa. Jina langu ni Fatma Bernard, lakini nyuma kamera ni Naifat Waziri. Hadi wakati mwingine.